Kwa hiyo watoto walianza kuruka, wengine walikuwa wanaanza kutoka, lakini kuna wale watatu ambao hawakuweza kutoka, kwa hiyo wamepoteza maisha. Kubwa sisi kama uongozi wa serikali ya wilaya ni kuhakikisha kwamba mambo kama haya yasitokee tena. Kwa hiyo tumeongea hapa na afisa elimu kwamba sasa katika wilaya zetu yote, wilaya yetu, maeneo yote ambayo kuna mabweni au kuna sehemu ambapo ni hostel, lazima wazunguke na watu wa fire waweze kwanza kwenda kutoa elimu ya jinsi ya kupigana na moto au moto ukitokea wafanye nini. Lakini pili pia waangalie kama wanavyo vifaa vya kuhakikisha kwamba moto huu hauwezi kuwadhuru watoto, lakini wawe na fire exit, maana yake kwa kuna mlango mwingine kama mnamuona hapo, milango hiyo inawezekana haipo. Kwa hiyo waweze kuona kwamba ikitokea jambo kama hilo, moto au jambo lingine lolote, watoto wanatoka kwa usalama ili wasiweze kupoteza maisha. Kwa hiyo uongozi wa shule pamoja na afisa elimu pamoja na fire watakaa pamoja waone ni jinsi gani ya kuweza kuona wanaweka mazingira haya katika usalama zaidi. Lakini kwenye upande
Na uchunguzi unaendelea, tunaendelea kufanya uchunguzi, lakini katika swala zima kama ulivyozungumza la mbanano humu ndani, sasa hili ni swala la kitaalamu kwa sababu kwenye mashule haya kuna utaratibu wake wa namna gani wanafunzi wanatakiwa wakae, na sisi polisi wakati mwingine kwenye hazards kama hizi tunapofika ni vizuri sasa tukapata uongozi wa taasisi na shule, wao wenyewe ndio wanaweza wakazungumza, lakini kama kutakuwa na timu imeundwa ikachunguza, mwisho wa siku itatoa mapendekezo, na hayo mapendekezo ya hiyo timu ndio yatafika mahali tutaconclude kwamba utaratibu wa ukaaji haukuwa hivyo. Lakini mimi kama kamanda wa polisi kwa sasa hivi siwezi kuwa kwenye position ya kuzungumza kwamba utaratibu wa ukaaji au namna walivyokuwa wanakaa haikuwa sahihi. Siwezi kusema hivyo kwa sababu ni swala la kitaalamu na wataalamu wenyewe ndio wanaweza wakaja wakaeleza kwamba hapa walitakiwa wakae watu kadhaa, lakini wakakaa kadhaa. Kwa sasa hivi siwezi kutoa taarifa hiyo.
Lakini mpaka sasa hivi kuna majeruhi wangapi?
Hatuna taarifa ya majeruhi zaidi ya wale watatu ambao tuliwatoa wakiwa wamefariki.
Shule hii ya Ilala Islamic ambao wamepata mtihani huu, wamepata janga hili la mabweni ya watoto wetu kuunguliwa na moto. Niseme ni ajali, na Waswahili wanasema ajali haina kinga. Ajali haina kinga, imetokea, lakini nashukuru kwamba wako wataalamu wetu hapa ambao wanaangalia kwamba kupata sababu ni kitu gani ambacho kimesababisha, kama ni umeme, kama ni kitu gani, serikali yetu itatusaidia. Nashukuru kwamba mkuu wa wilaya ya Ilala tumemwona hapa, Mheshimiwa Waziri alitembelea hapa, jeshi letu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tumeviona hapa vikifanya kazi, na sisi pia kama viongozi wa dini tumekuja kuiona hii shule ambayo pia ni shule ya kidini, ni Islamic. Kwa hiyo hili ni janga au ni balaa ambalo limetokea, na sisi tunawapa pole sana viongozi, tunawapa pole wafiwa. Nimeelezwa kwamba kuna watoto watatu wamefariki dunia, lakini ni qadar na ni qadha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tufike mahala pia turidhie qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.